Sana. Na sisi tumejipanga ndani ya serikali, na serikali ni ya William Samoei Ruto. Tukagabu pia Kikuyuni viongozi wako, kama ni wa viongozi wanatafutwa wa kutoka Central Kenya, viongozi wako, na kiongozi asije akafikiria yeye tu peke yake ndio anaweza ongoza watu wa Mount Kenya.
What's up guys, welcome back to my YouTube channel. Opa mko salama. Huyo hapo ni Anne Waiguru na hapo umesikia akisema that wamejipanga ndani ya serikali. Hiyo ni kaspeech alitoa tu hapo nyuma kiasi. Now, I want us to talk about the mountain region and the central region and how potential they are. First, hawajawahi kuwa kwa opposition in that wanakuanga wame make sure that they are part of the government. And as you all know, the Mount Kenya region and the Central region, they really gave William Samoei Ruto a lot of votes. And that's why hawawezi acha, regardless of the issues zenye zina happen between William Samoei Ruto and his deputy Rigathi Gachagua. The Mountain region won't let this go. They will make sure that they are part of this government. That's why uliona kuna e-poll ilifanywa na Infotrack na unaona pale juu Kithure Kindiki. Kithure Kindiki who comes from the Central region. Unaona that ameongoza hapo at 20%. Hiyo ndo suggestion ama ndio poll yenye ilifanywa na Kindiki hapo ako na ile potential iko juu sana ya kuwa the next deputy president if Rigathi Gachagua is impeached today. We also have Anne Waiguru mwenye umesikia tu akiongea hapo hapo, unaona that Wakenya walisuggest that anaweza kuwa deputy president ni 5%. Na ukiangalia vizuri unaona that Kithure Kindiki, Anne Waiguru wanatoka the Central region. We also have Ndindi Nyoro on that list. Pia kuko na Musalia Mudavadi mwenye hapo walimpea 5%. We also have Gladys Wanga wenye walimpea 4%. Then we have the Foko Ndindi Nyoro wenye walimpea 4%. Then tuko na Raila Odinga walimpea 2%. In that pia kuna wale walikuwa wanaona that Raila Odinga can also become the next DP. Hujui siasa by the way, things do change in this country called Kenya. Now, ukiangalia pale juu kuna potential ya Kithure Kindiki. Kithure Kindiki is one of the best candidate right now who can overall who can come up as the next DP if Rigathi Gachagua is impeached. So akona ile potential ya kuwa the replacement of Rigathi Gachagua. Na ukiangalia vizuri anatoka the central region. In that the central region wanakuanga wame make sure that they are part of the government. In that kama Kithure Kindiki akuwe, for example, akuwe the deputy president, hiyo inamaanisha that 2027 ama 2032 atakuwa the presidential candidate. Na hiyo ndo Kenya ama Mount Kenya region strategy yao huwa wanatumia. Wanakuanga wa make sure that kama sio president anatoka region yao, deputy president anatoka region yao. So that means that these people within that region will stay in power for some good time. Na usingoje ati uone wametoka kwa serikali, hapana, they will ensure that they are part of the government regardless of what you are seeing right now. Come 2027, William Samoei Ruto will be running for presidency na Mount Kenya region itavote, of which hii impeachment ya Rigathi ikiwa successful ita affect Ruto in one way or the other, lakini atatumia strategy ingine, atapick another candidate from the same region na through that atakuwa ame neutralize, then ataanza tu kampeni zake, then by 2027 utaona that hata kama atakuwa amesimama, kuna candidate mwingine atakuwa amesimama, they will share the votes from that region. Now, before I continue, let us first listen to Kirinyaga Governor Anne Waiguru talking about how potential the mountain region is when it comes to Kenyan politics and why they will make sure that they are within the Kenya Kwanza government.
Tena nilifikisha tukagabu pia Kikuyuni viongozi wako, kama ni wa viongozi wanatafutwa wa kutoka Central Kenya, viongozi wako, na kiongozi asije akafikiria yeye tu peke yake ndio anaweza ongoza watu wa Mount Kenya. Mount Kenya iko na option, Central Kenya iko na options, watu wanaweza jitolea, bora sisi tuwe ndani ya serikali, si ndio? Na hapa Kirinyaga tulisema jana, na mimi sana sana napenda kuongea maneno ya kazi. Watu wa Kirinyaga walinichagua kwa sababu kampeni yangu nilisema kazi ifanye nini? Kazi iliongea ama haijaongea? Bado kazi inaongea ama haiongei? Watu wa Kirinyaga ni watu werevu sana, na usije ukadanganywa tu kwa sababu umefika Kirinyaga ukapigiwa makofi ati utakuja uwabebe wote uwapeleke kule unataka. Hawa watu watakuangalia na kwambia Tu, hata ukisikia nikiwauliza sasa, mtu akikuja hapa waambie, mtanipatia kura, hivyo ndio wanajibu. Mwingine anakuja saa 8 anasema mtanipatia kura. Ehe, wale wale tu wa saa 10 anarudi na ni kiti ile moja, mtanipatia kura. Siku ya uchaguzi inafika, na nawaambia kama hamjui, ulizeni dada yangu ule alikuwa amejaribu kuchukua kura za watu wa Kirinyaga. Mutiramenya uria mwekire tata. Ehe, mpaka hakuamini. Yeye anaamini ziliibiwa, lakini ukweli ni kwamba hakuwa na kura zozo, si ndio? Kwa sababu hata kiti ya MCA hakupata moja. Mimi watu wa Kirinyaga ni watu werevu sana, na sisi tumejipanga ndani ya serikali, na serikali ni ya William Samoei Ruto. Na tulizunguka tukiomba kura tukisema hivyo. Sisi tuko ndani ya serikali ni miaka 2 tu. Tunataka maendeleo yaendelee kuja hapa Kirinyaga, na sisi hatuwezi kujitoa kwa serikali ati tuende upande wa upinzani. Sio leo na sio 2027. Mtakubali kwenda upinzani kweli? Ati mtu aseme sisi tukushikane? Sisi watu wa Kirinyaga na watu wa Mount Kenya tutashikana tu kwa mlengo moja, tutashikana upande.
Now, on that address, she was talking about how potential the mountain region is when it comes to leadership. Wanajua tu kuleta the best. Actually, they have many leaders tu wenye wako hapo wako na potential ya kuwa at the national status. Now, that's why uliona during the nini ile Ruto alikuwa anachagua his deputy. Watu wengi waliprefer the current CS of Interior Kithure Kindiki, but Ruto akapick Rigathi Gachagua because watu wawili ndo walikuwa na potential. Pia kulikuwa na suggestions za akina Anne Waiguru, Ndindi Nyoro, Kimani Ichung'wah and the rest, but Ruto akakuja akacompare between Rigathi Gachagua and Kithure Kindiki na akapick Rigathi Gachagua. Why? Because hiyo time Rigathi alikuwa ameshika tena sana na alimobilize. Actually, he managed to mobilize a lot of votes from that region. Na that's why unasikia Anne Waiguru akisema that kuna viongozi wengi sana wanaweza ongoza the mountain region. And that's why hata hawana ile hard time ya kupick another candidate. Hata washa suggest that Kindiki should take over as the deputy president if Rigathi Gachagua is impeached. So she was talking about how potential the Mount Kenya region is when it comes to leadership of this country, and they will ensure that they are part of the government. Hata yenye itakuja 2027, you will see Mount Kenya region and the central region within that government. Yeah, and this should be a lesson to other region, making sure that you have candidates at the top government, ama ile tunaitanga national government, so that when it comes to distribution of resources, leadership na vitu kama hizo, you are also part of it. Yana hapo ndo tulitoa ile msemo ya Rigathi Gachagua ya shareholding. What have you contributed to the government? So ulikuwa ni kama tu ulikuwa unapewa according to what you have contributed. Inakuanga tu hivyo, nothing will change, just be part of the government. Na hiyo ndo point yenye Anne Waiguru ameinsist that the mountain region will forever be in government. Now, hii wiki itakuwa busy tena sana, so ndo tutajua the fate of Rigathi Gachagua as our deputy, na then after that tutaona tu vile mambo ita progress. Anyway, thank you for watching, subscribe, like, comment our channel so that we can keep on growing together as a community. See you in the next video. Bye bye. I am out.